Cha maji ya uzima.
Na wamama watoto wa kiume wanawasikiliza sana. Ndio maana wababa sasa hivi wanasema mimi matoto ya kiume sitaki tena. Wababa nilikuwa siku moja na wababa wanasema, mimi watoto wa kiume sitaki bwana. Nikisha kuwa likubwa likubwa wanashauriana na mama yao hapo, utashangaa wanakunyongea mbali. Wanakuua. Baba anasema lakini mtoto wa kike bwana, hata ukiumwa anakuja kukusaidia. Lakini wa kiume akishakuwa mkubwa, yeye na mama yake wanakuwa kitu kimoja. Wanaanza kukunyanyasa, wanakutesa. Unashangaa baba hapo nyumbani ana adabu, kumbe anamuogopa mtoto wake atakuja kunipiga hapa. Na unakuta wale watoto wanatimiza nadhiri zao. Mama anapika mboga hapo jikoni. Kale katoto ka kiume kanamchezea chezea mama hapo mgongoni. Kanamwambia mama, nikiwa mkubwa nitakununulia nyumba. Nitakujengea nyumba. Yaani mama, nikiwa mkubwa nitakununulia gari. Alafu anamalizia anambia mama, nikiwa mkubwa baba akikugusa nitakusaidia kumpiga. Asa mimi nakumbuka nikiwa darasa la 3 nilikuwa nasemaga mimi nitakuwa mchungaji, nitakuwa mwimbaji. Nitakuwa mchungaji, nitakuwa mwimbaji. Nilipomaliza darasa la 7, nilipomaliza form 4, bado nilikuwa nasema nitakuwa mchungaji, nitakuwa mwimbaji. Nilipomaliza form 6 nikafuta. Nikasema mimi sitaki maisha ya umaskini, ya kusemwa semwa, ya kunyanyasika, sitaki mimi uchungaji. Nimefaulu vizuri, nitaenda kusoma kitu kizuri tu, nitamtumikia Mungu kama kawaida. Lakini kwa sababu tangu darasa la 3 nilikuwa nasema nitakuwa mchungaji, saa ilipofika nikang'ang'aniwa. Nikateseka sana siku 40 nafunga na kuomba, maana wameniambia nikasomea uchungaji, wamekuja nyumbani. Najiuliza naendaje endaje? Je, kama sio Mungu nitaenda kuyaona yale ambayo nayaona kwa wachungaji wengine? Kwa naomba. Baada ya hapo nikajikuta nimekuwa mchungaji. Kwa kila nikijiuliza nasema yale maneno yangu nikiwa mtoto mdogo ndio ambayo amenifikisha hapa. Ashumu sasa mtoto wako anasema baba, mama, nikiwa mkubwa baba nitamdunda, hakugusi nitamdunda. Kila siku kanasema hakajui kanaumba. Siku kakiwa kakubwa unashangaa kamemdunda mzee. Tusimame. Kwa misingi hiyo sasa ni nani atatusaidia hao watoto wetu wa kiume wasitupige? Ni saa kwanza wewe baba usimpige mama mtoto wako wa kiume akiwa anaona. Kwa sababu hiyo inaingia kichwani. Kama hataenda kupiga mke wake basi ujue atakupiga wewe. Kwa sababu roho inamuua unampiga mama yake. Kwa baba mnanielewa lakini? Lakini wamama wana nafasi ya kurescue. Kuokoa jahazi, kumwambia hapana, baba hapigwagi, ni laana. Hapana, mke hapigwagi, ni mbaya. Hapana. Na kanisa litajengwa na wamama wema kama hao waliokuja kwetu leo. Hallelujah.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji.